Hizi propaganda zimeanza baada ya wao kutolewa. Umeelewa? Baada ya wao kutolewa, sasa hivi wamepata sababu ya kuwataka. Unajua kalamu mbili siku zote ndio zilizomponza fisi. Huwezi binadamu hata siku moja ukadili na kalamu mbili. Sawa? Haiwezi ikawa hitima iko mtaa wa Kigoma, alafu kuna harusi nyingine iko mtaa wa Lindi, wewe ukataka ukae katikati kwenye hitima ule na wakati vyote vinaliwa katika muda mmoja. Na ndio maana nawaambia viongozi wa Simba na nawaambia wana Simba, tufokasi kwenye mashindano yetu. Umeelewa? Lakini hili swala tukiendelea kupigizana nao kelele, kwa sababu wewe unaacha kuplan, kuweka game plan yako, unaanza kudili na watu kama hawa. Sasa huyu ana mbinu zake, kwa nini asubirie hapa? Imebakia 1 week sawa kuelekea katika preparation ya Simba kuondoka, kwa sababu Simba inaondoka tarehe 28. Tarehe 28 from today, how many days remain? Ina maana hapa unaona kabisa kwamba kuna kamchezo kanataka kufanyika kuwatoa Simba mchezoni. Na tukitoka kule tarehe 2 tayari tarehe 9 tunarudiana, kuna 1 week. Na ndio itazidi kuchochea hivi vinini, hivi vitu. Kwa hiyo ili tuondokane na hili swala, sisi tunyamaze kimya, lakini kikubwa ili hatulikali kimya, na leo ndio mwanzo na mwisho wa kuliongelea swala dabi. Kilichotuuma Bwana Manara kuwatukana viongozi wa nini wa bodi ya ligi pamoja na kiongozi wa nini, kiongozi wa mpira ambaye anaupambania mpira wa nchi hii. Lakini haya mambo cha ajabu, mbona hatukuyaona miaka mitatu wakati wao wanachukua ubingwa? Wamechukua misimu mitatu mfululizo hapo. Ulisikia wewe Simba ameigusa bodi ya ligi au ameigusa TFF? Simba tulikuwa tunalalamikia swala la udhamini tu, kwamba mdhamini mmoja kwa nini adhamini vilabu zaidi ya viwili? Ndio swala tunalopiga nalo kelele. Lakini hatulalamiki sisi bodi ya ligi imefanyaje sijui nani. Sisi tunachoangalia ni kutengeneza timu yetu. Kwa hiyo na wao watu wa Yanga wanatakiwa waangalie jinsi gani watatengeneza timu yao. Timu yao ni Kidevele Kiduka King Kimaraga, imeshaporomoka. Grafu za wachezaji wao zinashuka. Kwa hiyo moja kwa moja wanatakiwa waangalie jinsi gani watatengeneza timu yao. Si umeelewa? Lakini swala la kuusingizia uongozi wa ligi, mbona miaka mitatu nyuma hawakuzungumza hili swala? Na swala la kuahirishwa dabi, kwa nini ndo mara ya kwanza? Msimu wa 21 dabi siliahirishwa. Si walikuja wakati wakanani pale, lakini Simba tulipangiwa tarehe tena tukaja tukafanya tukacheza. Lakini hizi propaganda, hatuleti timu, hatuleti timu, wanataka waitoe Simba mchezoni. Sasa viongozi wetu tunawaambia kwamba wao wafokasi kuhusu mashindano ya kimataifa. Ili swala la dabi watuachie sisi huku mtaani, sisi tutapambana nao. Wala msemaji wetu Ahmed Ally wala asidili nao wala asimjibu chochote. Manara tutadili naye sisi. Sisi ndio maana tunamwambia hatutaki chokochoko. Na swala la kumgombanisha Karia na watu wa Bongo Movie au kumgombanisha na watu wengine, watu wa mpira, aachane na hilo swala. Sio swala zuri kimpira, alileti afya katika mpira wetu wa Tanzania.
Kitu gani binafsi unamwambia? Maanake ni mtu ambaye unaipambania Simba, lakini ni mtu ambaye mara nyingi unapoona Simba yako inaguswa au watu wanakosewa heshima, unakuwa front kumshughulikia huyo mtu.
Tunachomwambia Bwana Manara aachane na chokochoko. Sawa eh? Aachane na chokochoko kwa sababu kwanza yeye ameshazungumza mambo mengi. Lakini hamna mtu alodili naye, hamna mtu anayemkumbusha. Huyu Manara alishazungumza kabisa kwamba mimi nikivaa, ukiniona nimevaa jezi ya Yanga, basi labda niwe maiti, labda niwe nimezikwa, nimekufa. Sasa je, sasa hivi yuko Yanga amekufa? Hakuna mtu alomgusa. Mbona tunamwacha? Alishazungumza mambo mengi tu ya ajabu ajabu. Juzi hapa, juzi kati hapa kuna mwalimu wa shule gani sijui kwa amejitokeza, wanadai hela za watoto, aliwaahidi watoto kwenye mahafali kwamba atawapa milioni moja moja wakipata division 1. Wamepata watoto 34, anatakiwa apeleke 34 milioni. Wale nani Wasafi aliwaahidi pale kwamba atawapa milioni moja moja kwamba Yanga kama hajaifunga Simba kuanzia goli 4. Alizipeleka hizo hela. Kwa hiyo anazungumza vitu vingi. Kwa hiyo ndio maana nawaambia Watanzania tuachane na maneno ya Manara, tuachane na propaganda zake kwa sababu ni bingwa wa propaganda. Ili tuujenge mpira wetu, kwa sababu mpira wetu hapo ulipofikia sasa hivi uko katika level ya juu. Leo timu ya taifa inacheza kwa ushindani. Tunakwenda Morocco, tunafungwa goli 2, na wakati zamani unaenda kule yani tunaenda na kapu kabisa, yani turudi na goli 6 au 5 au ngapi. Lakini leo timu inaenda ina compete, inashindana. Unacheza na timu ambayo imecheza nusu finali ya kombe la dunia msimu wa 22, lakini wanakufunga goli 2 tena kwa ushindani. Sasa wewe unataka nini? Timu imefuzu AFCON, tumemfunga Guinea ambaye miaka yote misimu 8 mfululizo yeye anafuzu kwenda AFCON, lakini leo Tanzania anamwambia Guinea wewe uendi, tunaenda sisi. Sasa wewe unamtaka Karia wa nini? Au unaitaka bodi ya ligi ya nini? Kwa sababu ili tuwe na timu ya taifa bora, maana yake ligi yetu iwe bora. Na ndio maana leo CAF anaipa lenki timu yetu nani ligi yetu nafasi ya 6. Ina maana CAF wamekosea. Wewe unatuambia ligi yetu na madudu sio nini, bodi ya ligi haifai, sio haifai nini? Wewe mbona ulivyokuwa unachukua ubingwa hayo kuyazungumza ulikuwa uyaoni? Kwa hiyo atuachie ligi yetu. Tunajua Karia ameitoa wapi ligi. Ligi ilikuwa nafasi ya 100 na Karia na Simba wamefanya kazi kubwa kuitoa ligi huko iliko mpaka inakuja kufikia hapa ilipo.
Kalia na Simba.
Ni Karia na Simba.
Yanga yupo hapo.
Yanga hayupo. Yanga kaja kuingia hapa ligi tayari iko kwenye kundi bora. Simba ndio mwanzo.
Msimu wa kuanzia 18 19 Simba ndio chanzo cha kuifanya hii ligi itoke kwenye 104 mpaka kuja kufikia kwenye 10 bora. Ni Simba Sports Club. Kwani Yanga sikaingia fainali juzi tu hapo na robo fainali, na hii hapa Kidevele Kiduka imemshinda robo, kaishia makundi. Umeelewa bwana? Kwa hiyo amechangia pointi ngapi? Kwa hiyo kikubwa ndio maana anatakiwa muheshimu Karia. Kwa sababu kama tukizungumza watu wa kulalamika walikuwa ni watu wa Simba, sio Yanga. Yanga sio hapaswi kulalamika kwa uongozi wa Karia, kwa sababu chini ya uongozi wa Karia Yanga ndo amefanya vitu vizuri vingi. Chini ya uongozi wa Karia Yanga miaka 85 Yanga ndo anakuwa na uwezo wa kuingia nini? Wa kuingia fainali, ambapo Simba 93 sisi tumecheza fainali chini ya mdhamini wetu Azim Dewji. Umeelewa? Swala la kuingia makundi na kukompiti, Yanga mara ya mwisho 98, tena baada ya kusaidiwa wachezaji watatu na Simba. Simba na Yanga tulikuwa tuna uadui kama wanauleta yeye huyu. Simba tulikuwa tunasaidiana na Yanga. Watu walikuwa wanabakia kwenye utani wa jadi tu. Yanga 98 anaazimu wachezaji. Tatizo hawa watoto wa sasa hivi hawa walioipenda Yanga ya GSM ndio wenye matatizo. Lakini 98 Simba anatoa wachezaji watatu, anamtoa Alphonse Modest, anamtoa Shaban Ramadhani, anamtoa na Monja Lise. Wanakwenda kuisaidia Yanga. Not only that, even Aden Rage ambaye ni kiongozi alikuwa Fati kipindi kile katibu, lakini mwanachama wa Simba na ni mchezaji legend wa Simba, anatoka anaibeba Yanga. Yanga wanagombana hapo, wanaenda kucheza na Rangers ya Zimbabwe. Yanga inabebwa na Aden Rage ndo anaipeleka timu Zimbabwe. Yanga inaenda inapindua meza, wanakuja wanafuzu, wanaingia makundi. Ni Simba ndo ameifanya hiyo kazi. Umeelewa? Lakini kwenye utawala wa Karia ndo Yanga mambo mengi kayafanya akiwa hapa. Swala la fainali miaka 80 na imepita, Yanga ndo anacheza fainali chini ya utawala wa Karia. Yanga anarudi tena kwenye makundi chini ya utawala wa Karia. Umeelewa? Kina Jamali Malinzi, kina Tenga wote walishindwa kuifanya Yanga ifuzu. Lakini chini ya utawala wa Karia Yanga anafuzu, anaenda makundi, miaka 25 imepita. Umeelewa? Kwa hiyo anatakiwa mshukuru Karia. Umeelewa? Karia huyu huyu ndio aliwarudishia makombe tena Yanga. Simba alichukua mara 4 mfululizo, anaingia Karia, Simba amechukua mara 4 mfululizo. Chini ya utawala Karia Yanga ndo anarudisha tena ubingwa wake na anaingia makundi na anakwenda fainali, anaingia tena makundi, anakwenda robo fainali na anaingia tena makundi. Maskini mzee wa watu mpaka jezi amevaa mechi na Mamelodi Sundowns. Karia amevaa jezi ya Yanga. Sasa watu wa kulalamika kati ya sisi nao ni nani? Wewe una clip Simba nani Karia amevaa jezi ya Simba. Lakini sisi clip tunazo, Karia amevaa jezi yani jezi ya Yanga. Ile yote kuonyesha mapenzi kwenye hivi vilabu kwamba mimi sio Simba, sio Yanga. Kwa hiyo kikubwa wao watengeneze timu, lakini swala la kumsukumia Karia na bodi ya ligi kutokana na timu yao sasa hivi inaanza kupotea. Haya, twende kimataifa. Kule kuna Karia. Karia au Almas Kasongo amehusika nini wao kutokwenda robo finali? Mbona wamefeli kule? Mbona hakumgusa Musepe kwamba Musepe wewe ndio unasababisha sisi tusiende robo finali? Mechi imeletwa hapa, sio wameshindwa wenyewe. MC Alger. Wale MC Alger kama wangekutana na Simba wale shughuli wangeiona hapa. Umeelewa? Kwa sababu klabu Constantine na MC Alger wote wanacheza ligi moja na wote tuliletewa. Simba kapoa klabu Constantine, Yanga amepoa MC Alger. Klabu Constantine ndio timu inayoongoza mpaka sasa hivi ndio inaongoza ligi. Lakini wamefanywa nini na Simba? Na MC Alger kacheza mechi mbili na huyu klabu Constantine. Klabu Constantine kachukua pointi 4. Mechi ya kwanza kafungwa 2-1, mechi ya pili wametoka sare 2-2. Umeelewa? Lakini Simba amemfanya nini klabu Constantine? 2-2 hapo tumemfunga. Lakini yule MC Alger kama angepewa Simba, yani ile cage, ile safu ya mbele ya Simba inaitwa cage, unalijua hilo? Cage. Wao si wana mapu ilo futika sasa hivi. Wana mapu ambayo imefutika ambayo mchoraji mwenyewe hayupo, kurudia maandishi yale sasa hivi hawawezi. Mwenyewe aliotengeneza mapu ameondoka Mr. Gamoni. Lakini cage imetengenezwa na Fadilu, na Fadilu Davis yupo. Cage unajua kirefu chake? Yaani cage K unamzungumzia Kibu Dennis. E unamzungumzia Elia Mpanzu, alafu G unazungumzia Jean Charles Ahoua. Hiyo ndio inaofanya kazi. Sasa wangekutana na keji wale MC Alger pale wasingetoka bila chuma 4 pale. Umeelewa? Kwa hiyo kikubwa wanatakiwa focus kwenye kutengeneza timu. Yaani Manara kama angekuwa mtu wa mpira, angewasiwa na Yanga watulie, wapate kutengeneza timu yao. Lakini sio kupiga piga kelele kelele. Sisi Simba tulipotea, tumechukua misimu 4, tukaja tukapotea misimu 3, tukatengeneza timu yetu, tukapelekwa mpaka mapolisi, tumegombana na viongozi wetu mpaka timu imetengenezwa imekuwa nini? Imekuwa vizuri. Kwa hiyo na wao sasa, huu ni muda wao wachukue fursa hii na waambia wana Yanga waongee ukweli kuhusu ubovu wa timu yao ili watengeneze timu. Kama unalalamika huku kwenye ligi, je, kwani dabi ni mara ya kwanza kuahirishwa? Dabi watu mpaka wanakimbia na mpira. Simba alishaondoka na mpira kwa pani pale. Tushapigwa chuma 2-2 pale, shamba la bibi. Tukatia mpira kwa pani tukaondoka, na hapa kuna sita zingine zinakuja, dalili zinaonyesha wasivunje rekodi yetu, hatukurudi. Afrika Mashariki na Kati, Yanga gari liliishia Keko.
Watu tukawa tunakuja tunalichungulia, tumejaa kule uwanjani, Yanga kutokea uwanjani. Sasa mbona anazungumzia mambo ya nyuma, anazungumzia hapo? Huyu ni mtata tu. Umeelewa bwana? Yaani anashindwa kuongea uhalisia wa mpira. Yeye anachoangalia atapata vipi watu wa kumsupport, ndipo anapofanya nini, anapotaka kupenya hapo hapo. Kwa hiyo wana Simba na watu wote wadau wa mpira tunatakiwa tuwe makini na maneno ya Manara. Maneno ya Manara ni yana uchochezi, ni bingwa kutengeneza propaganda. Kwa propaganda zake sasa hivi, hichi kizazi cha sasa hivi, hichi ni kizazi kipya, kizazi chenye uelevu mkubwa, na akiongea hatuachi kumjibu. Chochote anachotaka kufanya afanye, lakini hatuachi kumjibu kwa sababu anatuharibia mpira wetu. Mpira wetu sasa hivi mama kaushika mkononi. Wewe jiulize, kwenye utawala gani, rais gani, kwenye tawala ipi aliamua kutia hela nyingi katika kuuendesha mpira? Lakini leo tunamwona mama Samia Suluhu Hassan ameamua kutia hela yake leo kila mechi ya katika makundi anatia hela kila goli moja, hata ushinde goli 7 hela zako zote unapewa. Simba ameshinda goli 6 na Jwaneng Galaxy amepewa milioni 30. Umeelewa? Kwa nini amepewa milioni 30? Ina maana mama ameamua kuwekeza kwenye mpira, kwa hiyo asitake kumvunja nguvu mama, na huku tunakuelekea tunaelekea kwenye nini? Kwenye uchaguzi. Kwa hiyo atuachie, sawa, atuachie mpira wetu. Yeye mpira umemshinda, aende akaact sinema huko kama alivyosema Karia. Na kuact sinema hatumaanishi watu wa Bongo Movie ndio kazi yao. Sinema mtu yote ana act. Umeelewa? Karia amezungumzia watu wanaoact, hawataki kufuata uhalisia, wao wanataka kuact. Lakini ya kuwagombanisha watu wa Bongo Movie na nini? Na chama cha mpira, kwa sababu chama cha mpira kinawategemea watu wa Bongo Movie na watu wa Bongo Movie wanategemea nini? Watu wa mpira. Hayo ndio maisha yetu. Kwa hiyo aachane na hiyo biashara.